Baba, asante katika jina la Yesu, ninakushukuru Mfalme kwa ajili ya neema yako na uwezo wako. Ni wakati mwingine tena Bwana, kwa mara nyingine ya pili nikiwa katika jiji la Mwanza, na siku leo ya kwanza umeona vyema uwakusanye watu hawa. Ni neema na baraka zako Bwana, maana Yesu umeamua ili hawa wawepo, na kupitia hawa Bwana Yesu kuwaponya na kuwafungua. Tazama, ni wakati mwingine tena neno lako linapokwenda kusemwa, ninaomba Mfalme, kila mamlaka zote za giza, za shetani, za kuzimu, za kukosesha usikivu, ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninaachilia baraka, ninaachilia neema. Yesu Kristo, siku ya leo naiweka wakfu, siku ya kesho naiweka wakfu, na siku ya tatu Ijumaa ninaiweka wakfu. Kazidi kuvuta wengi kuja kwako katika jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu kidogo ambacho kitatupeleka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sote tunampenda Mungu, ndio maana tuko hapa. Na kama tuko hapa, maana yake Mungu atakwenda kukusaidia na Mungu atakwenda kukutetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna somo nataka nifundishe. Andika hili somo na kwenda nalo kesho, kesho kutwa mpaka Ijumaa. Na hili somo ukilizingatia litakutoa kwenye shida, kwa sababu shida za wengi zinaanzia hapa. Punguza besi kidogo. Shida za wengi zinaanzia hapa. Bwana asifiwe. Na nimekuwa nikitafakari kwa nini wengine wanasali sana, wengine wanafanya maombi sana, lakini maisha yao hayabadiliki, matatizo yanarudi kuwa pale pale. Kuna kitu hatujakijua Wakristo na kwa Waislamu, watu wote, ya kwamba kuokoka ni jambo moja, lakini kufunguliwa kutoka kwenye vifungo ni jambo lingine. Kuna kuokoka, unaweza ukaokoka lakini ukabaki na vifungo. Unaweza ukawa unamtaja Yesu lakini ukabaki na nini? Na vifungo. Wakati sisi tunaokoka miaka 10 na ngapi iliyopita, tuliambiwa Yesu alimaliza msalabani. Ni kweli Yesu alimaliza. Isaya anasema kupigwa kwake sisi tumepona, alizibeba fedha zetu, masikitiko yetu. Lakini kwa nini maisha yetu yanaendelea kubaki vile vile? Unakuta shida ambayo ulikuwa nayo hata kabla ya kuja kwenye maombi, bado naombewa na shida inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bado naomba na shida inaendelea. Inafika sehemu unatiwa moyo, unaambiwa kwamba haya matatizo ipo siku yatakwisha, au pengine unaambiwa haina shida tu, wewe subiri kwenda mbinguni. Lakini nataka nikwambie kazi ya Yesu ya kuja duniani haikuwa tu atuokoe twende mbinguni. Kama lingekuwa lengo hilo tu, manake siku unaokoka ulitakiwa uende mbinguni. Manake alikuokoa ili ufanye kazi duniani itakayoacha matokeo, itakayokufanya ukumbukwe kizazi hadi kizazi. Sema amen. Halo. Bwana asifiwe. Sasa maisha ya watu wengi yanakwama. Mnajitahidi kufanya kazi kwa bidii, mna magonjwa yasiyoisha, mna majaribu yasiyoisha. Kila siku nasema, unapoona jaribu lisiyoisha, hilo sio jaribu la Mungu. Jaribu la Mungu lina kikomo. Jaribu la Mungu lina mlango wa kutokea kama anavyosema. Mungu hawezi kukujaribu miaka yote mpaka unakufa na jaribu. Kwenye Biblia wote waliojaribiwa ilifika sehemu Mungu akaondoa lile jaribu. Na jaribu la kimungu linakupa amani kwa sababu unajua ipo siku litaisha. Lakini jaribu la shetani linang'ang'ana mpaka likuondoe duniani. Kwa hiyo unapoona majaribu hayaishi, hayaishi, miaka nenda miaka rudi, ukiwa pale pale una tatizo moja, jua sio Mungu, hilo ni tatizo la Ambavyo binadamu tunapitia na matatizo yanakuwa yanafanana hata kama sio watu wa sehemu moja. Lakini ukisikiliza wa Mwanza, ukaenda ukasikiliza wa Dar es Salaam, nilikuwa Dodoma, ukasikiliza kule nyumbani kule Kagera, utaona kwamba hivi vitu vinafanana. Kuna matatizo ambayo sisi wa Tanzania au sisi wa Afrika, nilikuwa Kenya nasikiliza watu, unaona matatizo yanafanana. Mimi kazi Mungu alioniitia, Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi cha kwangu Mungu alichoniitia ni kufungua waliofungwa. Hiyo ndio kazi yangu. Kila mtu ana eneo lake Mungu alilompa. Mwingine ameitwa kufundisha tu, akifundisha watu wanabarikiwa. Lakini mimi hata nikihubiri nisipoombea watu sijisikii vizuri. Mtu mmoja alinifuata kanisani akasema, mchungaji, kila siku mbona mapepo tu mapepo. Nikamwambia hiyo ndio kazi yangu Mungu aliyonipa. Nisipoifanya wala Mungu ataniondolea kitu alichonipa. Kwa hiyo kazi yangu mimi Mungu aliyonipa ni kufungua watu wanaoteswa na nguvu za giza, ni kufungua watu wenye magonjwa, ni kufungua watu wanaoteswa na mizimu na majini. Hivyo ni vitu vidogo mbele za Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa leo nataka tujifunze, ni somo pana, lakini nitajitahidi sana kulifanya kama ni summary. Nitalifupisha kwa sababu siwezi kulifundisha kwa siku tatu, ila nitagusa sehemu muhimu ambazo wewe utajua kumbe haya mambo yapo na yanaendelea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu linasema kujitenga na roho za mizimu. Kujitenga na roho za nini? Za mizimu. Wangapi mshawahi kusikia mizimu? Sina mtu anasikia eh? Ulishawahi kusikia mizimu mama? Watu wanasema mizimu mizimu. Umesikia? Sasa nataka nikufundishe matatizo mengi ya watu yanayowasumbua yanatokana, chanzo chake ni roho za mizimu. Tunaposema roho za mizimu, mwingine anaweza akasema roho za miungu, mwingine anaweza akasema roho za mababu waliokufa wa kale, mwingine anaweza akasema madhabahu za shetani, lakini roho za nini? Za mizimu. Okay, mizimu ni nini? Tafsiri rahisi sana. Tunasema mizimu ni roho za watu waliokufa zamani zinazoishi katikati ya watu walio hai. Mzimu ni roho, na ndio maana zinatesa watu bila kujua. Na watu wengi wanateswa na mizimu kwa sababu nimeshuhudia kwenye huduma yangu ninayofanya maombi, wanakuja watu, unakuta ukiomba tu ni mizimu, mizimu ya kwao haitaki afanikiwe, hataki aolewe, hataki azae, hataki na ndio maana nitakuonyesha dalili, hataki amiliki, zinatupa roho ya madeni. Halo? Halo? Kwenye hili somo kuna vitu vingi utavigundua. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Ijumaa, kesho na Ijumaa ni siku ya kushughulikia hizi roho za mizimu ili zituachie kwenye maisha yetu. Nasema lazima uwe hai kwa jina la Yesu. Na lazima ubaki huru kwa jina la Yesu. Usipogundua hizi roho utaombewa leo utapata unafuu, baada ya siku 5 tatizo litarudi. Utaombewa mambo yataenda siku wiki moja, mwezi mmoja, baada ya mwezi wa pili mambo yanarudia pale pale. Kwa sababu kazi yake ya mizimu. Mizimu inakujua vizuri, nitakufundisha mbele. Inakujua vizuri. Mizimu sio pepo la kawaida. Sawa? Mzimu sio jini. Jini ni kiwango kidogo sana. Ila mzimu ni kiwango cha juu sana. Kwa nini cha juu? Kwa sababu kinamjua mtu. Mzimu unakujua kuzaliwa kwako, inakujua ulizaliwa tarehe ngapi, inakujua ulizaliwa wapi, nani alikuzaa, na wakati unazaliwa ulipelekwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine atauliza, kwani mimi mizimu inanihusu nini? Bado hujanielewa, utanielewa. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Ngoja nikusomee kwamba unahusikanaje na mizimu. Mwingine anasema kwani mimi si nimeokoka, inanihusu nini? Sikiliza Biblia inavyosema 5:7 Maombolezo. Biblia inasema babu zetu walitenda dhambi hata wapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Babu zetu walitenda dhambi. Tunaposema babu, maana yake yawezekana babu yako mwaka 1910 au mwaka 1980 na mwaka 1900 hata hujategemewa kuja duniani, lakini kuna vitu walivifanya, kuna mambo waliyafanya, yale mambo yanafuatilia kizazi.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, 20 mstari wa 5 kitabu cha Kutoka, Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana, mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Kuna mikataba tunatembea nayo inatutesa, mikataba ya watu waliotutangulia. Kwa nini nimekuja na hili somo? Kwa sababu nataka nikwambie kila familia unayoiona, hata kama umekuwa hujui historia ya kwenu, nataka nikwambie roho ya mizimu ipo. Na utakuja ujue ipo kivipi, nitakueleza vizuri. Kabla ya kuja Ukristo, ukisoma kwenye historia, babu zetu sio kwamba walikuwa waabudu, kwa sababu mwanadamu kawaida yake ameumbiwa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaabudu bila kujua. Utajuaje hapa kuna ibada? Unajua mtu ambaye anakwenda kilabuni, ile ni ibada. Unalijua hilo? Kwa nini ni ibada? Anatoa sadaka. Anatoaje sadaka? Ananunua bia. Unajua mtu anayeangalia mpira kibandani anafanya ibada. Kwa nini? Utajuaje? Anatoa kiingilio. Unajuaje mtu anayekwenda kwa mganga anafanya ibada? Kwa nini? Mganga haonekani bure, anaonekana kwa pesa. Sasa kawaida mwanadamu ameumbwa kuabudu. Sasa babu zetu walikuwa hawamjui Yesu, wala walikuwa hawajui nini. Wao walikuwa wanaabudu miungu na miungu ilikuwa inawajibu. Kwa nini ilikuwa inawajibu? Kwa sababu walikuwa wanafuata masharti ya miungu inavyotaka. Mimi wakati nakuwa nimeona kijijini kwetu, sisi nyumbani sikuona, na japokuwa ipo ila sikuona. Ila nilikuwa naona kijijini namna familia moja inavyoabudu mizimu chini ya mti. Kuna mti mkubwa, wanapika chakula, pombe, wanapeleka nyama pale na pesa. Unaweza ukapita asubuhi ukazikuta, ukirudi saa 8 ukute chochote. Mizimu imekula. Manake ni mashetani ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Fungueni sukuma. Bwana asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa au hili ni somo gumu. Unanielewa? Sasa wakati walipokuwa wanakwenda kuabudu miungu yao, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wakienda kwa sababu iko hivi. Wewe umezaliwa. Mimi napendaga niwaulize mama, hivi wakati nazaliwa ulikuwa wapi? Wewe umezaliwa ila hujui mama yako alikutoa wapi. Kuna watoto ambao wanazaliwa kwa nguvu ya mganga wa kienyeji, ukweli uongo? Nataka nikwambie, kama ulienda kwa mganga akakupa dawa ili upate mimba na ukazaa, mwangalie mtoto anafananaje, tabia zake zikoje. Utaona si kawaida, kwa sababu nusu mtu nusu shetani, kwa sababu ametokana na nguvu ya shetani. Na ndio utakuta mtu waeleweke anafanya mambo ya ajabu ambayo kwa akili za kibinadamu hakuna anaweza kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu alipatikana kwa nguvu za giza. Sasa wale walipokuwa wanakwenda kuabudu mahali pale, walikuwa wanapiga magoti, wanaungamanisha kizazi hadi kizazi, wanasema miungu tumekuja. Kwa sababu zamani kama mtu ameolewa kwenye familia zai, sio zamani, hata sasa hivi hapo, hata huko Usukumani ni mengi sana. Kwa sababu mimi nimehubiri Usukumani sana, Shinyanga vijijini, naelewa sana. Halo, bado kuna mila na desturi zisizofaa. Watu wanaabudu miungu. Kwa hiyo wanapokwenda kuabudu pale, wanapeleka kama ni mama anaenda kuomba mizimu impe uzao. Anasema hata watoto utakao wazaa watakuja kukutumikia hapa, tusaidie, tuondolee laana, tupe mvua, tupe mazao, biashara iende. Ndio maana kwa mfano kabila la Wachaga kila mwezi, kila mwaka mwisho wa mwaka wanaenda kwao kufanyaje? Kutambika, wanaenda kuchukua nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Wanaenda kuisemesha nini? Mizimu ya babu. Wanaenda makaburini. Wanapeleka hata pombe, wanapeleka hata pesa.
Anaiambia tuko Dar es Salaam tunafanya biashara, tunaomba tusaidie. Sasa wewe una uhakika kama baba anaabudu hiyo mizimu, siku akifa mtoto amezaliwa na historia baba yake au babu yake alikuwa anafanyaje, yeye amezaliwa anasema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, siwezi kwenda kwenye miungu. Usiposhughulika nayo hiyo miungu itakufuata, kwa sababu ina uhalali wa kukufuata, kwa sababu ulipelekwa pale na sadaka zikatolewa pale, ukazungumziwa pale kwamba mtoto atakayezaliwa yeyote lazima aje kwa wazee awajue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta familia nyingi zimekamatwa na mizimu. Kwa mfano kijijini kwetu pale, kijijini kwetu au jirani, zamani sana, si kawaida, watu wote wanakufa kwa ukimwi, watu wote kuanzia babu, bibi, mjomba, kaka, dada, wajukuu, nani, wote, ba mdogo, wote. Hiyo sio kawaida tena. Ikifika miaka fulani hakuna anayevuka pale. Kwa nini? Kwa sababu mizimu ya kwao inasema. Na mizimu kwa nini inaharibu maisha ya watu? Nitakupa dalili za mtu ambaye anasumbua mizimu. Kwa nini mizimu inaharibu maisha ya watu? Ina sababu mbili muhimu sana ambazo nitazifafanua kesho na kesho kutwa. Nataka niziseme. Sababu ya kwanza, mizimu inataka ibada. Halo? Ikikosa ibada inaamsha hasira. Hasira yake ndio unakuta inapiga mtu azai, inapiga mtu aolewe, inapiga mtu ana madeni, inapiga mtu ana magonjwa, inapiga mtu anakufa mapema. Ina hasira kwa sababu inataka ibada. Lakini namba mbili, mizimu inataka sadaka. Bwana asifiwe. Baba mmoja, mtu mkubwa sana, sitamtamka, alikuja kanisani, anajulikana sana na kijana wake. Yeye mizimu, kijana mizimu, ameshindwa shule. Kashindwa shule kabisa kijana, alikuwa na akili sio ya kawaida. Ila mizimu imetoka kwa babake, babake anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, imeshuka kwenda kwake. Sasa babake alikuwa anaisha vile, wakati anapodondoka nyumbani anakuwa anataka apige kichwa ukutani ili kipasuke. Mizimu inataka nataka tambiko. Yaani ina kiu ya damu, hajapewa sadaka, ina kiu ya damu. Kwa kawaida mashetani waga yanadai sadaka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa manake kama uabudu mizimu, kwa Mungu haupo, upo tu. Kufanikiwa ni ngumu sana. Sasa sababu mbili nitazisema vizuri: ibada, sadaka. Shetani ndicho anachokitaka. Akivikosa hivyo ndipo anapoanza kushambulia maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alikuja kanisani anasema nyumbani kwao, tena jana tu ananiambia nyumbani kwao wako watoto 8, ila hakuna aliyewahi kuwa na ndoa. Huyo mama ni mtu mzima, ameshafikisha miaka kama nilivyomwangalia kama 60 na ngapi ana. Anasema hata mimi sikuolewa wala mtoto sina. Yaani kwao ni kitu cha kawaida. Hata huyo aliyejitahidi akasema nimeokoka sasa, akaanza kupambana, hakujua kwamba kuna mizimu inasema hautakuja kuolewa. Aliolewa, alipewa talaka ndani ya wiki 2. Hakuna kitu chenye nguvu kama mizimu, kwa sababu mwingine unazaliwa kitovu chako kinachukuliwa kinapelekwa kwenye mizimu. Wengine wanazaliwa mizimu wanaenda kuiuliza tumuite nani? Unakuta unapewa jina la ukoo, kumbe mizimu iliamua upewe jina la ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Sema mizimu. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila mizimu kutoka kwetu, upande wa baba au wa mama, inayonifuatilia maisha yangu, inayoharibu maisha yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta mtu maisha yake. Ngoja nikwambie kwa nini mimi anafundisha. Kwa sababu Moja nikaota nikiwa kwenye jeneza, yani mtu amekufa tunakuja kushuhudia, ila mimi najishuhudia ni mimi nimekufa. Hivi najiuliza, hivi ni mimi nimekufa au ni nani? Yaani unajiona kwamba wewe ni wewe, lakini yuko mwingine wewe huko. Unajiona kabisa mimi nimekufa, afu najiuliza mimi nimekufa, eti mimi nimekufa, afu najiona pale. Nilivyoamka ile ndoto iliniumiza sana. Nilifunga siku 120. Ilianza mwezi wa kwanza maombi, nikaenda mpaka mwezi wa 4 kwenda wa 5. Siku ya 98 nikaota tena kwamba nimetoka, ule mwili umetoka, ule mtu ametoka, pap, amenirudia mimi. Alafu kasikia sauti inaniambia wewe ulishakufa zamani, hatima yako ilishakufa, ila kwa maombi imefufuka. Halo? Halo? Lakini vita ya mizimu haishii hapo. Nikaendelea, nikamtumikia Mungu, sipati chochote. Ninauliza shida ni nini? Mungu akaanza kunifundisha vitu. Kuna dalili nyingi sana za watu wenye mizimu. Ziko dalili nyingi sana. Hebu andika dalili za mtu mwenye mizimu, andika. Ziko zaidi ya 200, ila nitataja 50. Leo nitataja 10 tu. Dalili ambazo mimi zilikuwa zinanitokea ndio nitazitaja kwanza. Na hizi wengi sana mnazo hapa. Nikisema wangapi mtaona mikono mingi. Ukishaona hizi dalili usipuuze, shughulika. Halo? Halo? Mizimu kwa kawaida kwa nini inakutesa? Kwa sababu inataka urudi kwao. Ukikubali ukaiabudu haina shida. Lakini siku moja nikamwambia huyo jamaa ambaye anafundisha chuo kikuu Dar es Salaam, walipona kabisa wakafunguliwa. Nikamuuliza, ehe, kwa hiyo ulikuwa tayari uende? Kwa sababu ukikubali maana yake unaenda kuihudumia. Bwana asifiwe. Yaani mama hapo ulipo uende kwenu ujenge ile msonge, ukae uanze kupiga ramli. Uache kila kitu mjini, nenda ukapiga ramli. Una vibuyu wewe mganga kienyeji. Kwa sababu yenyewe ikiwa inashughulika na mtu, cha kwanza inataka mtu akuihudumia, arudishe asili ya kwao. Mjomba wangu, mjomba anayemfuata mama nyuma kwa mara ya pili, ambaye ndo alinipokea Dar es Salaam miaka hiyo mingi, alishakufa, alikufa mwaka 2019. Aliuawa na mizimu. Nimeishi naye najua ilivyokuwa inamtesa. Kwa mara ya mwisho amehangaika sana kwa waganga miaka 20 na kitu. Nikamwambia nenda ukajenge msonge. Akaenda Bukoba kujenga msonge. Mimi na mjomba mmoja wa Songea tukaomba tu, wewe ni muongo. Akaijenga ikaisha nzuri milioni 7. Siku anapanga kuingia ikaungua moto. Yenyewe tu pap ikalipuka. Akaamua arudi kanisani. Nikampeleka kanisani. Kipindi hicho nilikuwa nasali Dar es Salaam sehemu moja Riverside. Kwa mchungaji mmoja alikuwa ni maarufu kipindi hicho. Nikaenda pale. Akasali kama mwaka, shida ikaisha. Alipoona imeisha akaacha kwenda kanisani. Nikawa namwambia mjomba, nenda kanisani. Hii mizimu ina akili zaidi ya binadamu, inajua. Halo. Na watu wengi ndipo mnapokamatiwa. Wakati mnapokuwa na shida mnatafuta sana Mungu. Shida inapoisha Mungu namwacha pale. Hamna shida naye tena. Mimi nahudumia mtu anakuja anakupigia simu hata ishi. Mchungaji, nisaidie. Mchungaji. Jamaa mmoja ni mwalimu anaitwa Frederick Shinani. Ni huku Mwanza, alikuwa Masasi. Alikuwa anataka ahame kutoka Masasi aje huku. Huku. Uhamisho mgumu sana. Nikamwambia nakupa siku 21 utapata uhamisho. Nikaingia kufunga kwa niaba yake. Kweli mwanzoni akaonyesha moyo. Anatoa fungu la 10. Anatoa sadaka. Siku alipopata uhamisho alikuwa anasema nitapita Dar es Salaam, alipoupata kimya. Alipita Dar es Salaam kwa kunyata tan tan. Nikashtukia yupo Kahama. Napiga simu anapokea ndugu yake, halo. Naona umesaidiwa mtumishi, maana nimepokea. Wewe ni nani? Mimi kaka yake. Yuko wapi jamaa? Amepata uhamisho, yuko huko anashughulika. Yaani biashara imeishia hapo. Ili upate ushindi ni lazima uwe na mwendelezo wa kumtafuta Mungu. Sema amen. Sema amen. Lazima uwe na maisha ya ibada. Lazima uwe na maisha ya kujitoa mbele za Mungu. Sasa dalili mojawapo mimi ambayo ilikuwa inanitokea, nilikuwa naota nikiwa shule ya msingi mara nyingi.
Ndoto ya shule ya msingi ni mbaya sana. Kila siku uko shule ya msingi. Yaani tafakari mama ulipo ni miaka 50 na kitu. Tafakari unaota ukiwa umevaa sketi unasoma mwaka 90. Yaani maana yake maisha yako yamerudi mwaka 90. Maisha yake roho ya kurudishwa nyuma iko juu yako. Mizimu ndicho inachokifanya. Ukishaota ndoto ya kwamba uko shule ya msingi si ya kawaida. Ndoto nzuri ni ile unaota umeishia la saba lakini uko chuo kikuu. Sema amen. Maana yake unajua hivi ni viwango ninaenda, hivi ni viwango vya kimungu. Ila umemaliza degree, unaota ukiwa shule ya msingi. Umemaliza mama mtu mzima, unaota ukiwa shule ya msingi. Ni ndoto mbaya sana. Ni dalili ya kwamba kuna roho ya kurudishwa nyuma inakufuatilia. Wangapi waga mnaota ukiwa shule ya msingi? Hey, roho ya kurudishwa nyuma iko juu yako. Ila tutaiondoa kwa jina la Yesu. Na ndio maana kama unaota hiyo ndoto, angalia unachokifanya. Je, kinasogea mbele? Angalia kama ni biashara inaenda mbele, kama ni kwenye ndoa unaendelea, kama ni mahusiano unaendelea. Angalia, utaona kwamba kuna shida kubwa sana. Kumbe shida inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ukishaota hiyo ndoto, ndugu yangu, omboleza kabisa, mwambie Mungu nisaidie, maana ni mbaya mbaya mbaya. Ukiota kama umeanzisha duka, lazima hilo duka litafilisika. Ukiota kama umechukua mkopo, ninakuhakikishia mkopo hautaurudisha. Mungu aingilie kati, hautaurudisha. Kwa sababu ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana una nguvu kubwa sana. Alikuja dada mmoja Jumapili kutoka Temeke kule, ni mtu wa kwetu kule. Ananiambia, yeye ameokoka, anafanya maombi vizuri. Akasema nikapambana na mbwa usiku. Yule mbwa akaning'ata hapa. Toka aliponing'ata kwenye ulimwengu wa roho, niko vibaya. Na umwa sitembei vizuri. Mimi nikajua huyu shambulizi limemuingia ndani. Nikaweka mikono pap, alipodondoka, aliponyanyuka, hamna kitu. Ulimwengu wa roho una nguvu sana mtoto. Usiseme naota tu. No, hujajua ulimwengu wa roho. Sio ndoto, ndoto nyingine ni za kweli, yani sio ndoto ila ni maisha halisi. Mungu anakuonyesha. Ila kwa sababu hujui huwezi ukachukua hatua. Kwa hiyo nilikuwa naota kila siku niko primary. Hata juzi ni kama niliota. Ila sikuota nafanya mtihani. Sikuota hivyo, nikasema kwa nini? Nikamuuliza Mungu akaniambia kwamba kuna hiki hapa. Lakini nilikuwa nishaanza kufadhaika, ina maana nitarudi tena nyuma. Hizo zote ni dalili za mtu aliyeshikwa na mizimu. Sema amen. Lakini wengine mnaota ukiwa kwenye chumba cha mtihani, wenzako wanafanya mtihani ila wewe umekwama, majibu hujui. Majibu uelewi majibu. Yaani wenzako wako busy, wengine wamekusanya, wewe ndio unafutafuta, nimekosea, nafuta. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi, unafutafuta, yani unachelewa kukusanya. Muda umeisha kusanya, unakusanya, hujaandika chochote. Au mwingine unaota kabisa uko shule, lakini mtihani unakuja ukiwa umepata sifuri. Maana yake maisha yako ndivyo yanavyokuwa. Sasa unahitaji nguvu ya kiroho ipate kukutoa pale. Ni dalili hizo zote za kwamba wewe kuna dalili ya mizimu kabisa inakufuata ili usifanikiwe. Na lengo la mizimu, hautafanikiwa mpaka umekubali kuiabudu au umepata neema ya kujinasua. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikakaa nikawaza, nikasema sasa hivi haya maisha mpaka lini? Nikamwomba Mungu sana. Mungu akanielekeza, nenda kwa mtumishi fulani. Yuko Mbeya. Iko hivi, mfungwa hawezi kujifungua. Wewe huwezi ukajitoa mizimu. Sawa? Mfungwa aliyefungwa pingu hawezi kufanyaje? Hata siku moja. Anahitaji mtu aje afanyeje? Amfungue. Mungu akaniambia, mimi nilikuwa nakataa kuombewa. Mimi ni mtumishi niombewe? Mungu akasema nenda tu, wala huna mahangaiko, atakuwekea tu mkono. Ndio chanzo chako cha kufanikiwa. Nilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 nikiwa Mbeya. Nikaomba. Sasa kabla ya kwenda, siku moja huyo mtumishi Mungu akaniambia usiku, nenda umwambie asubuhi. Alikuwa anasali dhehebu fulani kubwa sana la Kipentekoste. Mungu akampa maono aende kuanzisha kwake, ila akawa anaogopa. Na alikuwa na safari ya kwenda Zambia, Malawi kuhubiri, no, Zambia kuhubiri, ila bado ana sita. Mimi siku nimeenda nikamkuta dukani, nikamwambia Mungu ameniambia uende kuhubiri Zambia, na ukitoka Zambia mlango wa maisha yako utakuwa umefunguka. Akasema kweli wewe ni mtu wa Mungu. Sasa Mungu akanituma kwake pale pale, nenda muwekee mikono, ila usiende bure, chukua kitu fulani. Nikachukua, nikaenda.
Nilipofika nikakuta amemaliza maombi asubuhi. Akaniambia piga magoti mtumishi wa Mungu, kapiga. Akasema kuanzia leo miungu yote imeondolewa. Mara moja tu hivyo. Akasema kuanzia leo utakwenda kufanikiwa. Sema amen. Akasema huyu jamaa mbona anaomba tu kirahisi. Akasema nimemaliza, tutaonana. Kaondoka. Karudi Dar es Salaam. Ilinichukua miezi mitatu tu. Miezi mingapi? Mitatu. Nikaanza kuona mfumuko wa baraka unaingia. Inatoka hii, inakuja hii. Inatoka hii, inakuja hii. Inatoka. Kumbe miungu ilikuwa imezuia. Sasa miungu kama inaweza ikamzuia mtumishi wa Mungu anayeomba kuvuka, sembuse wewe. Kwa hiyo kama hizo dalili zipo, sio akasema mimi nitajiombea nitaisha, haziwezi kuondoka kwa sababu mfungwa hawezi kujifungua gerezani mpaka afunguliwe. Bwana asifiwe. Kuota ukiwa unafanya mitihani unafeli ni mbaya. Ila ukiota unafanya mitihani unafaulu, jua kuna mambo yatatokea magumu, hiyo utayashinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini dalili namba 2, kupiga miayo ovyo ni hayo ovyo. Kuna watu hapa mnapiga sana miayo ovyo tu muda wote, hata kama umeshiba, kumbe hujui ndio dalili zisizo salama. Ndio maana leo mimi siombei, ila leo tu nitakufundisha. Kuna muda nitaombea mtu mmoja mmoja hapa. Kama ipo mizigo itaondoka. Nataka nikwambie. Bwana asifiwe. Kama imekushikilia itakuachia. Kwa mtu anapiga sana miayo kila mara mizigo. Lakini dalili namba 3, unaota ukiwa kijijini kwenu mara nyingi sana. Yaani wewe uko Mwanza lakini unaota ukiwa Marampaka. Marampaka mnapajua? Au unaota ukiwa Mwandoya. Au unaota ukiwa Shinyanga vijijini au Bukoba kijijini, huko kule. Si kila siku mara kwa mara zinarudia hii inatoka hii inakuja hii. Yaani mara kwa mara tuko kijijini unakutana na watu wa zamani, hivyo mnaongea nini? Maana yake ni nini? Maisha yako kimwili uko Mwanza, ila maisha yako ya kiroho yalibaki kwenye madhabahu za kwenu. Ndio maana roho yako iko kule, yani kila kitu kinafanyika kule. Wewe uko huku unapambana, hujui kama kule kuna vitu vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili ufanikiwe, ili upone au ufanikiwe katika jambo lolote, lazima maisha yako kimwili na kiroho. Mimi kwa mfano niko hapa, lakini kiroho natakiwa niwe hapa, kimwili niwe hapa, ndio utafanikiwa. Lakini kama kiroho nipo Bukoba nyumbani kwetu kijijini, halafu mimi niko hapa, kufanikiwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna watu ndoto za kuota ukiwa kwenu mara kwa mara zinawasumbua. Ulipolelewa au ulipozaliwa zinawasumbua. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya ngapi hiyo? Dalili ya 4, kuota watu waliokufa. Mara ni alikuwa mama, baba, shangazi anakutokea. Na kwa hakika ukijua unasema, leo mama amenikumbuka, amenitokea kwenye ndoto. Hiyo haipo. Kiimani haipo. Halo? Halo? Biblia inasema hakuna mahusiano kati ya aliyekufa na aliye hai. Hata akiwa ni mama, hata akiwa ni baba, akifa amekufa. Ndio maana kwenye imani ya kweli hakuna sala ya kumwombea marehemu, kwa sababu marehemu akishakufa amekufa, hatafufuka. Wala hutambadilisha. Kama alienda kuzimu kwa shetani ameenda, uwezo kumtoa ukamweka kwa nani? Kwa Mungu. Kama alienda kwa Mungu, uwezo kumrudisha ukampeleka kwa shetani. Kwa hiyo unaota ukiwa na watu waliokufa kila mara, unaona makaburi, kaburi hilo, unaona kaburi hilo, maana yake wewe umebeba roho ya mauti. Ndio maana kile utakachokifanya kitofanikiwa. Ukiolewa ndoa itakufa kwa sababu umebeba roho ya kufa. Afya yako itakuwa na mgogoro kwa sababu umebeba roho ya kufa. Kila kitu kinakwama. Wangapi mnaotaga watu waliokufa? Ni wengi. Sasa nataka nikwambie hilo tatizo ulilonalo hilo linahusiana sana na hicho kitu ambacho unakiota.
Siku hicho kitu kikikoma, shida yako imeisha. Halo? Siku utakapoona hiyo dalili imeisha, shida yako haiko tena, kwa sababu hiyo dalili unayoiona ndio inasababisha hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dalili nyingine, hofu. Kuwa na hofu. Yaani unakaa unaogopa. Unaishi lakini kwa mashaka, hujiamini. Yaani una hofu, hujafanya kosa lakini una hofu. Watu wa Mungu, haijawahi kutokea. Yaani unaogopa, haujamkosea mtu, hujagombana na mtu, lakini hofu, unakaa unaogopa, una mashaka, hata ukitembea hujiamini. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii nayo ni dalili ya mtu ambaye amekamatwa na hiyo miungu. Lakini dalili nyingine ni kuharibu mimba, ikiunganishwa na dalili nyingine hapo chini, kukosa uzao. Nitasema kwa wakati mmoja. Kuharibu mimba, kukosa uzao. Kuna watu kila wakibeba mimba zinatoka. Ni dalili ya kwamba kuna roho ya mizimu inakutafuta. Kwa sababu mizimu inatafuna mimba kawaida, inatafuna watoto. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26 kwamba kwetu hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala kuzaa mapooza. Ni ahadi ya Mungu kwamba tupate uzao, tusikose uzao. Kuna watu unakuta wameoa, wameolewa, lakini miaka 20, kama leo nilikuwa namhurumia mtu anasema na miaka 20 amewahi kazini. Tumefunga ndoa mwaka 2002, miaka 22, ila hatuna mtoto. Si kawaida, si mapenzi ya Mungu. Kuna kitu hapo kimetulia, na hicho kitu kukiondoa sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini dalili nyingine ni madeni yasiyoisha, madeni sugu. Madeni sugu. Yaani unakuwa na madeni mpaka unatamani unywe sumu. Na hiyo ni lengo la mizimu kwamba ufe tu kwa sababu unakataa kuiabudu. Nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikuombe, nataka niwaombee wote hapa, Mungu awatoe kwenye roho za madeni. Halo? Madeni ni mabaya. Madeni yananyima usingizi. Madeni yanaleta uchungu. Madeni yanaleta vidonda vya tumbo. Madeni yanaleta pressure. Madeni yanatesa, ni zaidi ya ugonjwa wote madeni. Ukilala ukiamka madeni, ukitembea madeni. Roho ya madeni inaachiliwa na shetani, haiachiliwi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya madeni ni hatari. Mimi naijua. Mimi nishawahi kudaiwa mpaka nilikuwa silali. Afu roho ya madeni inakufanya uwe muongo. Bwana asifiwe. Mtu anakuja kudai nyumbani kwako, unamwambia mtoto, mwambie mama hayupo. Sasa kwa sababu mtoto ni malaika anasema, mama yupo? Yupo, ila amesema niseme kwamba hayupo ila amelala. Bwana asifiwe. Yaani inakufanya unaishi kama mwizi. Ukimwona naye kudai anatokea hivi, wewe unatokea hapo. Nimemuona kichochoroni. Yaani kama mwizi unakimbia haraka haraka. Unashangaa mama, namuona huyu mama anatembea haraka haraka. Kumbe anamkwepa mtu, ageuki straight. Madeni. Madeni sio mazuri. Halo? Lazima tumuombe Mungu asaidie mikono yetu aiondolee madeni kwa jina la Yesu. Biblia inasema tutafanyaje? Hatutakopa, tutakopesha. Maana yake tutawapa watu ila sisi hatutachukua za watu. Ila ni kuna watu wamekuwa na deni sugu. Lakini utajuaje ni mizimu? Inawezekana wewe udaiwi, ila unadai hawakulipi. Kuna watu kabisa unawadai, lakini mtu ni jasiri kupita kiasi. Ule ujasiri anautoa wapi? Wewe unawezaje ukawa jasiri wakati unadaiwa? Lakini unakuta mtu unamdai anakudharau. Mimi sina hela bwana, nishakwambia sina hela. Ukishaona hivyo jua kwa kuna dalili ya roho fulani na inasumbua ili usipate haki zako. Kazi ya mizimu ni kupishanisha haki. Unatakiwa upate haki hapo na kupitisha hapo. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa jioni leo? Unaamini Mungu Amini Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dalili nyingine hii ipo, sio yule anayefanya hivyo, bali ni roho ndio inasumbua. Ila kwa sababu hatujui, unaweza kukuta mtu analaumiwa bure, kumbe sio yeye, bali kuna roho ambayo imesimama. Hiyo roho inazidi akili za mwanadamu, huwezi kujinasua hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu kabinti kamejitahidi kusoma, ghafla wanakapiga mimba. Kumbe ukifuatilia hata mama yake alikuwa anasoma akapigwa mimba. Sasa ni tatizo linalofanana liko ndani ya familia linatembea. Au kama kwenye familia watu wanaumwa kisukari, unakuta sukari, sukari, sukari. Kama kwenye familia watu hawafanikiwi, unakuta hawafanikiwi, hawafanikiwi. Kwenye familia nzima hakuna anayemsaidia mwingine, wote mnalia, wote ni maskini, hakuna hata atakayemkimbilia mwingine amwambie kaka, dada, naomba unisaidie hata kidogo, nimekwama. Hayupo, kila mtu analia. Ukimwambia anasema hata mimi mambo ni magumu, nadaiwa kodi mimi, yani mimi ndo usiseme mimi, yani unakuta kila mtu analia. Unajua hii roho kumbe inatembea kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hata kwenye Biblia nitakuonyesha kesho, kuna watu walitenda mambo maovu maovu, kuanzia baba kuja mtoto, walikuwa wanatenda mambo ya ovyo ya ovyo ya ovyo ovyo. Sema amen. Roho zinaweza kurithishwa. Inaweza kuwa ni roho ya wema au roho ya ubaya. Nikupe mfano. Bwana asifiwe. Mwinyi, marehemu Mwinyi, rais wa awamu ya pili, alikuwa ni nani? Rais. Sawa. Mtoto wake sasa hivi ni? Hiyo ni roho njema, ni mbaya? Roho nzuri kabisa kutoka kwa Mungu. Inatembea kwenye kizazi chake. Maana yake roho ya uongozi kwenye uzao inatembea. Kikwete ni rais, mtoto wake ni waziri, ni mbunge. Inatembea. Nyerere rais. Nani yule? Kwa nani? Makongoro. Nani? Makongoro. Inatembea. Yaani kuna vitu ambavyo ndani ya familia haviepukiki. Sasa unakuta mtu ndani ya familia baba ni mlevi, mtoto ni mlevi. Hujaona? Alafu akija akaanza kufanya hivyo anasema hizi amekunywa kama za baba yake. Muone kabisa ni kama baba yake, ni mgomvi kama baba yake, anapiga mwanamke kama baba yake. Ni roho zinatoka kizazi kimoja zinaenda kwenye kizazi kingine. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Hizi roho zina uwezo wa kutembea, zinatoka hapa zinaenda hapa, zinaenda. Unashangaa unaona za mtoto kabla inashikwa na hiyo roho, inashikwa na hiyo roho, lakini ukiigundua mapema ukaishughulikia, utanusuru kizazi kinachokuja.
Amen.
Utanusuru watoto wako hawatatembea kama ulivyotembea.
Amen.
Kwa nini umepita huko? Kwa sababu ulikuwa hujui. Hii kitu inahitaji elimu, sio kuomba tu. Inatakiwa uombe ukiwa na elimu. Kumbe aha, kumbe hii shida nayo ione ilianzia hapa. Mbona mama kama, mbona baba kama hivi? Ah, kumbe sawa, ngoja nishughulikie. Ukishughulikia watoto wako watakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Wangapi nyumbani kwao mnajua kabisa kuna matatizo yanayofanana fanana? Hebu nyosha mkono. Naona hizo ni roho zinatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna familia hakuna anayemwomba mwenzake hela. Zipo hazipo? Yaani wala hata mzazi hataki hela ya mtoto, anajitosheleza. Anakuambia wakitaka kunipa wanipe. Watoto wenyewe wameshiba, pesa ipo. Lakini familia nyingine mpaka unajiuliza, mtu mmoja akasema hivi, nani aliyeturoga sisi? Hivi nani alituroga? Haujarogwa. Wakati mwingine anayeroga tu anaongezea vidawadawa tu vya juujuu, lakini kuna mzizi original unaitwa mzimu. Unatembea nao. Bwana asifiwe. Ndio maana hata mchungaji, hata mtumishi wa Mungu akifanya huduma mizimu haijamtoka. Kutoboa ni ngumu. Sema amen. Sema amen. Hujaona wachungaji naambiwa na miaka 20 lakini ana kanisa la watu watano. Hujaona? Hujaona? Anaabudu yeye na mke wake na mtoto, mtoto akamzaa mjukuu, mjukuu hivyo wako watano wamemaliza. Ni kweli ana wito, ameitwa na Mungu, lakini mzimu unasema hautaenda. Kwa sababu hajui, hajajua hiyo elimu, anadhani anasema ni mapito ya Mungu. Hata watakatifu walipitia magumu. Magumu.
Yana mwisho, nataka nikwambie. Mimi ambacho nimegundua kwenye maisha yangu ya imani, magumu yana mwisho. Kuna wakati wa kulia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 3, lakini kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati utafurahi, utapiga kelele za shangwe. Lakini ukiona unaishi maisha yalivyo, hakuna anayeweza akaishi maisha upande mmoja. Washiriki, maisha tuna pande hizi. Ipo siku utalia, lakini ipo siku utafanyaje? Utacheka. Utakosa hela, lakini ipo siku utazipata. Ndio kanuni ya kimungu. Lakini ukiona wewe ni wa kukosa, kila siku ni wa kukosa, kesho ni wa kukosa, mwaka unaisha, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho wa siku unasema haya ni maisha yangu, mimi nishazoea. Kawaida sana. Yaani dini hii hata sishangai, jua tayari. Lakini maisha ya kimungu ni yale, mwaka jana ulikuwa vibaya, mwaka huu uko vizuri. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ili watu wakushuhudie, waseme kweli huyu mtu, huyu mama anaye Mungu. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kidole cha Mungu lazima kionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakushauri wewe uliyeanza wewe leo, usiache maombi. Njoo tumalizie hii somo. Ila kesho tutakuwa na maombi makali sana mahali hapa. Tutaomba, nitakuongoza maombi fulani, lakini uje umefunga, sawa? Na Ijumaa ufanyeje? Unafunga asubuhi, unafungua jioni, sawa? Usifunge kavu, wewe fungua asubuhi, ukiamka asubuhi usile. Lakini pia andika maombi yako mangapi? Mangapi? Hayo Ijumaa nitaondoka nayo. Matatu. Mimi niliandika maombi 11 wakati mwaka unaanza kwa imani. Sina kitu ila nina imani. Nikasema Mungu, nataka nijenge kanisa kubwa, niweke umeme, nijenge ofisi, nipate viti vingi 100 na nipate vyombo vya muziki, nipate gari, nipate nyumba. Maombi niliyoyaomba yote imebaki hayo 9 tayari. Sasa haya mawili najua mwaka sasa Mungu kama ametenda kuanzia wa kwanza mpaka saizi wa 5, kuanzia wa 6 mpaka wa 12, bado muda uko mwingi sana. Niliandika tu kwa imani, nikaendelea kuyasema mbele za Bwana. Kila siku Mungu akitimiza naenda nasaisha. Juzi nimesaisha la kupata gari. Mungu asante kwa gari. Chap. Halo. Lingine hilo silishangae, nikamwambia Mungu kabla mwaka huu kuisha, nyumba. Nataka nyumba. Hata kama sina mia kwenye benki nataka nyumba. Itatoka wapi mimi sijui, ila nataka nyumba. Najua nitaipata. Nitaipata tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda, watu wa Mungu. Mungu anaweza. Sema amen. Ndio maana huyo jirani yako, ndugu yako, usimdharau kwa sababu hujui kesho yake. Chochote kinaweza kufanyaje? Yaani huyu unayemuona huyu, ndio maana mimi huwa sidharau mtu. Huyu unayemuona huyu, muogope sana. Mimi wakati napita mapito 2016 nilikuwa nalala studio kwa rafiki yangu. Kaka mmoja ni mtumishi wa kipindi hicho ndio ameokoka siku. Sasa mimi nilikuwa nalala sebuleni. Nilikuwa nalala na wauni. Akaniambia hivi, kama ungekuwa mtumishi ungekuwa unalala hapa, unalala unangatwa na mbu tu na wauni. Wewe hakuna utumishi hapo. Bwana asifiwe sana. Huyo kaka ni mwimbaji. Siku moja nikamwalika kanisani, njoo uimbe. Akaimba, akakuta watu wengi. Kamaliza kuimba, nikachukua hela nyingi nikampa. Chukua bwana, hii nauli. Alafu baadaye nikamkumbusha, ile unakumbuka rafiki yangu mwaka fulani uliniambia hakuna kitu hapo. Nikamwambia usidharau mtu. Kaanza kujuta, bwana tusameane. Unajua wakati ule nilikuwa nimeokoka, nilikuwa mvuta bangi, bangi zilikuwa hazijaisha kichwani, vitu kama hivyo. Usimdharau mtu. Mungu akiamua kugeuza anageuza. Hello? Hello? Ndio maana kama kweli umekuja unamtegemea Mungu, tegemea wakati wowote kuanzia sasa na muda wowote kupokea majibu yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Majibu yapo, mimi nayaona, tegemea kupokea. Na ndio maana hata kama mngekuja wawili bado nina amani, kwa sababu najua hao wawili ndio Mungu ambao amewakusudia ili wapokee portion yao kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anadai madeni wamlipe, watamlipa. Kama kuna mtu anadai madeni, Mungu atamsaidia atayamaliza. Kama kuna mtu Naona vitu vinatendeka. Hapa mimi sikwambii kama mwanadamu, ila nakwambia kwa sababu kuna kitu nakiona Mungu anakisababisha juu ya maisha yako kitokee, ili waliokudharau wakuheshimu kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu ambapo wakati unapitia matatizo wanaanza kukudharau, wanakuona sio kitu, lakini nataka nikwambie wakati wa Mungu ukifika wa kukuinua, hao waliokudharau watakutafuta kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Toka hapa na nguvu mpya. Toka hapo ukiwa na imani. Toka hapo naamini kwamba ninakwenda kuanza upya na nani? Na Mungu. Hakuna kitakachokuzuia. Wiki hii tutaondoa vizuizi vya kishetani vinavyozuia mafanikio yako. Waliofanikiwa wana nini? Eti waliofanikiwa wana nini? Wana nini kwanza? Binadamu kama wewe, wana macho mawili kama wewe. Sasa wewe unashindwaje kufanikiwa? Huoni kwamba kuna tatizo limekuzuia? Wanaopona wana nini? Kwa nini wewe usipone? Ni haki yako kupona, ni haki yako kufanikiwa, ni haki yako kupata watoto, ni haki yako kupata ndoa, ni haki yako kupata kazi, ni haki yako kufanya kile unachokisikia kukifanya. Lakini kwa nini ukifanya? Kwa sababu kuna nguvu imekuzuia, na hiyo nguvu ndio imenitoa Dar es Salaam nije nikaiondoe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Itaondoka tu, itaondoka. Kaka mmoja na dada mmoja wameshuhudia Jumapili. Huyo dada mume wake alikuwa anafanya kazi za kwenye hardware makubwa, anasafisha sijui malori ya nini, sijui hoi na vitu kama hivyo. Wakamsingizia kesi, wakamkamata kimya kimya kutoka Dar es Salaam kumpeleka Musoma. Mke wake anakuja kujua siku ya 4, akasikia kuna mtumishi anaombea watu, akaja. Alipokuja nilipomwangalia nikamwambia, wewe dada usiogope, hii kesi Mungu anaenda kusimamia, usiogope, nenda tu. Bwana asifiwe. Nenda nikamwombea. Kumbe yeye akawa anajiuliza, mbona watumishi ukimwambia anakuombea sana? Mimi unaweza ukaja na shida nikakuangalia tu nikwambia shida imeisha, nenda. Ila unaweza ukaja na shida nikakuombea. Ila mwingine anakuambia imeisha. Kama yule dada Jumapili anakuja anasema nimepima mtumishi nina ukimwi. Kamwambia dada, hauna ukimwi, kwa jina la Yesu nenda. Hauna ukimwi. Nimemaliza. Kaenda pale kupima hana ukimwi. Yule dada ameenda, Mungu amemsaidia, alipitia mambo mengi, ushuhuda huko YouTube. Baadaye Mungu akamsaidia. Wamekuja na mume wake. Mume wake alipomwangalia akamwambia, wewe kabla ya mwezi huu kuisha, Mungu anataka akuinua akupe kazi nyingine. Bwana asifiwe sana. Kamwambia hivyo. Leo asubuhi akanipigia simu, mtumishi nibariki, nimeitwa kwenye interview kwenye kampuni ya Wachina kubwa, inalipa mshahara mzuri, ina mambo mazuri, niombee nibariki. Nikamwambia kwa jina la Yesu nenda. Yesu ameshafanya. Alipofika tu wakamwangalia wakamwambia njoo Ijumaa tufanye mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Yesu atende kwako kwa jina la Yesu. Yesu atende kwako kwa jina la Yesu. Maombi yetu ya kesho na kesho kutwa tutaombea kazi za mikono, sawa? Lazima tuipige miungu iachilie mikono. Hii mikono hii. Na ndio maana kuna watu hapa mikono yenu inakufa ganzi bure tu. Kuna watu hapa mikono yenu imewekewa alama ya kupoteza poteza. Pesa zikiingia kwenye mikono yako ni kama zimepitiwa na moto, hazieleweki zimeenda wapi. Unaweza ukapata laki leo, kesho hauna, imeenda wapi uelewi. Umenunua nini hakipo. Tutadili na hiyo kesi kwa jina la Yesu. Lazima unapopata pesa, kanuni ya Mungu, upate hela, hela hiyo ikute hela nyingine, na hela nyingine ikute hela nyingine, na hapo ndipo hapo hautaishiwa, utafanya maendeleo katika maisha yako. Lakini kama una roho ya kupoteza, roho ya chuma ulete kwenye mikono yako, unashangaa kila siku unafanya kazi ila hakuna unachokipata, unajichosha mwili, unabaki na madeni, unabaki na mawazo, mwisho wa siku unakuta unapunguza hata umri wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kila roho zozote za kuota niko shule, za kuota niko kijijini, ninazikataa, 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 ninazikataa kwa jina la Yesu. Kila roho zinazonizuia, zinazonikamata kwa jina la Yesu, niachie, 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 niachie. Achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mahusiano yangu, achia hatima yangu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nifungue, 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 nifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo msaidie. Kila jini ndani ya udada, toka kwa jina la Yesu, toka. Sema nafunguka, sema nafunguka, sema nafunguka, sema nafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachoshikilia maisha yangu niachie, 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 niachie. Roho ya mizimu, mizimu ya kwetu, mizimu ya ujombani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kinachonizuia, kilichonikamata kwa jina la Yesu, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naita moto, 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 naita moto. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Anza kuomba, anza kuomba kwa jina la Yesu. Yesu anakutenga, Yesu anakutenga, Yesu anakutenga. Njoo msaidie huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anakutenga, Yesu anakutenga, Yesu anakutenga, Yesu anakutenga. Na hizo nguvu, na hizo nguvu, na hizo roho, na hizo roho, roho zinakuachilia, roho zinakuachilia, roho za madeni, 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 roho za madeni kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Kila mashetani yanayokula mali, kila mashetani yanayokula mali, kila mashetani yanayokula mali, kila mashetani yanayokula mali, kwa jina la Yesu uachiwe, uachiwe. Magonjwa kwenye mwili, HIV, kansa, pressure, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mizimu yote, mizimu yote naikamata hiyo mizimu, mizimu yote, mizimu yote kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye damu yako, kwenye damu yako, kwenye damu yako, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Jitenge na nguvu za giza, jitenge na roho zote, jitenge na mizimu, jitenge na kuzimu, jitenge na mashetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya. Kila magonjwa, kila Nafunguka, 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 nafungua mafanikio yangu, nafungua uchumi wangu, nafungua hatima yangu, nafungua maisha yangu kwa jina la Yesu. Aliyeiba nyota yangu, anayetumia nyota yangu, anayetumia uchumi wangu, leo anarudisha, leo anarudisha, leo anarudisha, leo anarudisha, leo anarudisha, leo anarudisha, leo anarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Hallelujah.
Mwanangu, njoo nakuuliza, uko wapi kwanza nikupiga? Uweze kumtoa huyu binti mimi.
Unafanya nini? Njoo hapa, njoo, njoo. Jileta hapa. Jileta hapa. Njoo. Nataka kutoa sadaka nikupe bahasha. Njoo. Wewe ni jini nani? Wewe ni jini nani? Eh? Wewe ni jini nani? Wewe ni nani? Eh? Nani? Umefunga? Umefunga? Sema haraka. Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Eh? Kwa jina la Yesu na kuapisha na kutoa kwenye pango ulioweka huko. Katikati ya ziwa. Umemweka ziwani. Umemweka ziwani. Anachomoka. Njoo! Toka! Usinishike. Achia. Fire! Kimya. Na kufungua kwa Yesu. Toka! Toka! Haya, nenda, nenda haraka.
Natoka! Pasta, nisamehe! Nisamehe mimi jamani, kwa nini usikii? Wewe!
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Alafu
Ulikuwa unafanya nini?
Pasta, mimi nimeishiwa nguvu, Pasta, niache.
Umeishiwa nguvu. Ulikuwa unafanya nini? Kwa jina la Yesu, leo ndio mwisho wako kwa jina la Yesu. Toka haraka. Nikihesabu mpaka tatu ondoka. Moja.
Mikono yangu mimi.
Nini?
Pasta, mikono.
Ulifanyaje?
Hii mikono.
Ulifanyaje?
Hii mikono hii.
Ulifanyaje?
Huyu binti.
Ehe. Ulifanyaje huyo binti? Sema haraka. Sema na kuamuru sasa. Nikihesabu mpaka tatu kimya ondoka. Moja, mbili, tatu. Out. Tulia. Nenda. Kwa jina la Yesu. Weka sadaka yako nikuombee. Endelea kurekodi. Weka sadaka yako nikuombee. Simama kwa miguu yako. Leo tu ni salamu, wala sio maombi. Leo tu ni salamu. Ila kesho rasmi tunaanza kufungua vifungo. Simama, simama wote. Simu. Ipo. Haiwezi kupotea, upo kwa Mungu hapo. Nyosha sadaka yako juu. Yesu, nawabariki watu wao ambao wameleta sadaka zao siku ya leo kama siku ya kwanza na sadaka yao ya ibada kwa ajili ya upendo wako. Ninawabariki katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea uwezo, pokea nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akutunze, Yesu akufanikishe. Siku ya kwanza na kuweka mikononi mwa Yesu, shetani asikuzuie kuja kesho, maana miujiza bado inaendelea katika jina la Baba na Mtakatifu. Amen. Haya, wakati unakuja kuweka hapa na kuwekea mkono wino, kaeni nikupe maelekezo. Yesu akufungue. Nenda ukae. Yesu akufungue. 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 Mtoto wako? Yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Maliza mkataba.